Jambo la tatu, nafikiri katika jumuiya ya kimataifa wanaweza wakaona kwamba kuna kitu ambacho kimetokea katika Tanzania. Lakini sasa tatizo linalokuwepo ni moja, ni kwamba hawa watu hawakuzuiwa kuweza kusema kwamba msifanye uchaguzi. Ni kwamba wao wenyewe walisema kwamba hatutoshiriki uchaguzi na tutauzuia uchaguzi. Kwa hiyo kuna utofauti wa kuweza kuwazuia na kuna utofauti wa kusema kwamba wao wenyewe hawatoshiriki uchaguzi. Ndicho ninachokiona. Lakini ukisema kwamba kuna athari gani kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kwa jinsi walivyo na tabia yao na jinsi walivyo, sioni kwa Chama cha Mapinduzi. Labda kama kutakuwa kuna utofauti utakuwa ni ule kwa ndani wakiwa wanauzungumza wenyewe, wakiwa wanatoka wale labda pengine kina Humphrey Polepole kidogo wakiwa wanatoka wengine. Lakini kusema kwamba wale wana hisia ya kusema kwamba ngoja wenzetu kidogo wamesusa, labda tufanye chochote, kwa CCM kwao ni afadhali. Yaani CCM ukimsusia nyama yeye anakula yote. Yaani usifikirie kwamba atakuja atakubembeleza, hilo jambo halipo.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Naam, ebana ni tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2025. Mambo ni mengi ambayo yanaendelea kujitokeza katika mitandao ya kijamii, lakini tunafahamu tunaelekea katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka 2025. Mambo ni mengi, muda ni mchache katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na kuweka safi kabisa moja kwa moja. Leo tumefika nyumbani kwa moja ya mtu muhimu sana katika upande wa kisiasa. Sasa kuna mengi ambayo tunakwenda kuyapata. Anafahamika kama Sheikh Ali Kadogo, ndio majina ambayo anafahamika hivyo, lakini pia ni mwanasiasa pia katika upande wa siasa. Sasa leo tupo na mtu muhimu katika upande huu hapa. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo yako sawa kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu si haba.
Okay, sawa. Ebana, tupo katika mwaka wa uchaguzi, mwaka 2025. Kuna miaka kadhaa hivi nyuma ambayo tulipita ya uchaguzi kama mwaka huu hapa 2025. Utofauti wa miaka hiyo iliyopita na uchaguzi wa mwaka huu 2025 mpaka sasa hivi upo katika upande gani?
Nafikiri kwamba tukiangalia utofauti upo kwamba kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona kwamba vyama vikuu vyote ambavyo vilikuwa vya upinzani vilikuwa vikishiriki na vikionyesha hamasa ya kuweza kushiriki katika uchaguzi mkuu. Lakini katika uchaguzi huu chama kikuu cha upinzani ni kwamba kimeonyesha kwamba hakishiriki katika uchaguzi huu. Sijui uko mbele nini ambacho kitakachotokea, lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza katika tarehe ya leo ni kwamba wameonyesha hisia na msimamo wa kutokushiriki hizi siasa na uchaguzi wa sasa. Kwa hiyo naona siasa iko hivyo kwamba tutarajie kupata, kama hatoshiriki, manake tutarajie kupata chama kingine kikuu cha upinzani tofauti na hiki ambacho kipo kuweza kushindwa kuingia katika uchaguzi. Kwa sababu mwaka 2000 nakumbuka kwamba chama kikuu cha upinzani kilikuwa chama cha Wananchi CUF, lakini kiliingia kikaja kikapigwa pale na 2005 I mean, kwamba kikaja kikashindwa katika uchaguzi na chama cha Chadema. Ina maana kwamba kukabadilishwa kutoka CUF kwa chama cha upinzani, Chadema kikaja kikawa chama cha upinzani, lakini vyote vilishiriki. Vilikuja kupata maamuzi ya kimoja kuwa kikubwa, kingine kushuka namba 2 baada ya kuingia katika mchakato wa kiuchaguzi. Lakini sasa naona kuna dalili ya kuja kuibuka chama kingine kikuu cha upinzani bila kile chenyewe cha upinzani cha zamani kuwepo. Ndio utofauti ambao unauona katika wakati wa sasa.
Okay, sawa. Kwa haya ambayo yanaendelea kujitokeza sasa hivi, no reform no election, upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao wanaonyesha dalili za kutohitaji kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025 kama yale matakwa yao hayataweza kurekebishwa kwa yale ambayo wanahitaji. Athari ni ipi katika uchaguzi wa mwaka 2025 ambayo unaona itaweza kujitokeza?
Sasa tukizungumzia athari, tunaweza tukazungumzia athari katika sehemu kubwa mbili au katika sehemu kubwa kama sehemu kubwa tatu. Kwa Chadema yenyewe ni kwamba watakosa nafasi ya kuweza kujitangaza katika nafasi ya kisiasa katika uchaguzi huu. Lakini pia watakosa kwa sababu wana access tu ya kuweza kupata, hata kama sio kuunda serikali, lakini wana uwezo mkubwa wa kuweza kuwapata wabunge wengi ambao wangeweza kwenda kulitikisa bunge kama wangeweza kushiriki katika uchaguzi, kwa sababu naamini kwamba Bado wana wafuasi wengi ambao wanawaamini katika opposition, kwa hiyo wangeshiriki, wangeleta hamasa. Lakini tukija katika upande wa pili ni kwamba kutakosekana zile siasa za mvuto, za hoja, za upande wa huku, za upande wa huku. Wengine ambao wanaokuja wanakuja kama underground sasa hivi. Lakini pia tusiwabeze, tusiwadharau, kwa sababu hatujui mbele ya safari nini ambacho kitakachotokea. Lakini unaona kwamba misuli ya Chama cha Mapinduzi inakuwa ni mikubwa zaidi, hawezi kutikisika kama na Chadema nayo vile vile ingekuwepo. Lakini kwa sababu kuna vyama ambavyo vipo vimejiamini kuweza kuingia, basi tusubiri na kuona. Siwezi kutabiri, lakini nafikiria kitu kama hicho kinaweza kuja kutokea. Lakini jambo la tatu, nafikiri katika jumuiya ya kimataifa wanaweza wakaona kwamba kuna kitu ambacho kimetokea katika Tanzania. Lakini sasa tatizo linalokuwepo ni moja, ni kwamba hawa watu hawakuzuiwa kuweza kusema kwamba msifanye uchaguzi. Ni kwamba wao wenyewe walisema kwamba hatutoshiriki uchaguzi na tutauzuia uchaguzi. Kwa hiyo kuna utofauti wa kuweza kuwazuia na kuna utofauti wa kusema kwamba wao wenyewe hawatoshiriki uchaguzi. Ndicho ninachokiona. Lakini ukisema kwamba kuna athari gani kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kwa jinsi walivyo na tabia yao na jinsi walivyo, sioni kwa Chama cha Mapinduzi. Labda kama kutakuwa kuna utofauti utakuwa ni ule kwa ndani, wakiwa wanauzungumza wenyewe, wakiwa wanatoka wale labda pengine kina Humphrey Polepole kidogo, wakiwa wanatoka wengine. Lakini kusema kwamba wale wana hisia ya kusema kwamba ngoja wenzetu kidogo wamesusa, labda tufanye chochote, kwa CCM kwao ni afadhali. Yaani CCM ukimsusia nyama yeye anakula yote. Yaani usifikirie kwamba atakuja atakubembeleza, hilo jambo halipo. Na niseme kwamba kwa upepo jinsi ulivyo wakati wa sasa, kama kungepatikana chama strong kingepita katikati ya matatizo haya ya Chama cha Mapinduzi, kuna possibility kubwa sana ya alau kupata, tungekuja kupata yani upande wa opposition, kwa sababu mimi mwenyewe ni mpinzani, siko Chama cha Mapinduzi yani na elements hizo za kuwa opposition. Lakini kama ungejipanga vizuri kwa kipindi hiki, naamini kwamba upinzani ulikuwa unaenda kuchukua zaidi ya asilimia 35 mpaka 40. Si kushika dola, linawezekana, lakini tuseme kwamba ni mwanzo mzuri kuelekea katika kushika dola, lakini tungepata at least asilimia 40 kwa ugomvi na matatizo ambayo yanaonekana kwa Chama cha Mapinduzi kwa wakati wa sasa.
Okay, sawa, umezungumzia kama kungepatikana chama imara strong ambapo wangeweza kubato na CCM basi wangeweza kufika hata nafasi nzuri, lakini si kwa kushika dola. Kwa nini kushika dola imekuwa ni ngumu sana kwa upinzani kuweza kukamata nafasi?
Kwa wakati wa sasa tuseme ukweli, najua tuache kuwa tunajilisha upepo. Sasa hivi kwa sheria na utaratibu tuliokuwa nao sasa hivi, CCM hawawezi kuachia dola tu hivi hivi kwa kutumia karatasi kwa sheria zilizopo sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia kimsingi ni kwamba mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi anachagua kamishna wa tume, sawa bwana, kila kilichopo katika tume anachagua yeye, wasimamizi wa uchaguzi yeye ana mamlaka nao, ushaona. Lakini kuna wakuu wa wilaya ambao watakaosimamia, watakuwa ni sehemu ya kuangalia katika uchaguzi. Kuna wakuu wa mikoa, kuna ma RPC, IGP anamteua yeye, alafu ma RPC wanakuja wanateuliwa na ule mtu alioteua yeye. Kwa hiyo ile mamlaka yote ya kiserikali anakuwa nayo yeye. Kwa hiyo na sheria inakuja kwamba kwenye kutangaza tu unaweza ukashinda, sheria inataka utangazwe. Kwa sababu tushaona kwa mfano kama kijana mmoja Lumola yule alipataga kushinda katika jimbo la Bukene na details zote alikuwa nazo, lakini walikuja wakamtangaza mtu mwingine. Sasa pamoja una makaratasi yako uliokuwa nayo, lakini msimamizi wa uchaguzi ndio mwenye mamlaka ya kutangaza. Kwa hiyo unaweza ukawa na ushahidi afu mamlaka yakatangaza mtu mwingine.
Okay, haya mambo ambayo umeyabainisha, kuteuliwa kwa baadhi ya watu katika nafasi nyeti katika huu uchaguzi, haya ndio moja ya mambo ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakiyalalamikia na kuanzisha hii no reform no election. Moja kubwa ni kujikita katika upande wa tume. Kwa madai ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, unahisi wapo sahihi katika huu mpango ambao wameuanzisha?
Mimi nasema kwamba Chadema wamesimama kama vinara, lakini ukija ukisikiliza na vyama vingine na vya upinzani vinadai reforms, japokuwa vijawa na misuli ya kuweza kusimama mbele na kuzungumzia reforms. Kwa hiyo tukirudi kwamba kwa usahihi Ni kwamba kwa kila Mtanzania mwenye akili timamu, mwenye kufuatilia siasa ya Tanzania, reforms zinahitajika. Haijalishi anayezungumza Chadema au anayezungumza nani. Mimi katika issue ya reforms, kudai reforms 100% na wasupport kwamba wao na support na kila chama ambacho kinadai reforms. Tofauti yangu mimi iko kwenye no election, kwamba kwenye kuzuia uchaguzi. Yaani hili jambo sio kama nalipinga. Yaani kama litawezekana ni surprise katika upande wangu mimi kwamba upinzani umeweza kuzuia uchaguzi kwa kulazimisha reforms. Kwangu mimi itakuwa ni furaha kubwa sana. Lakini tukisema kwamba kwa sasa na kwa upepo tunauona kwamba kuna mpinzani ambaye anaweza akasimama akaja kuzuia uchaguzi, no, hii jambo tusitiane jazba. Yaani hilo jambo haliwezekani. Na kila siku nasema napokuwa nahojiwa na vyombo vya habari, kwa Watanzania hawa ambao wako 1000 inakuja defender yenye askari 6, alafu wanasambaratika, mnakuja kuokota yebo yebo pale magunia matatu, hawa ndo wakuja kuzuia uchaguzi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama kwa kunahitajika kweli kuzuia uchaguzi, ni vitu ambavyo vinahitaji strategy, vinahitaji plan ya mwaka mmoja, miaka miwili, watu wajipange, fanyeni grassroots fortification, andaeni watu, wafanyeni watu ili waweze kuandaa. Ila wakiniambia kwamba tunasusia uchaguzi, ni jambo linalowezekana kwa sababu si mna wafuasi wenu. Ni maamuzi tu kuambia kwamba katika uchaguzi huu msiende, basi watu watashindwa kwenda. Kwa hiyo hii kama mnaweza kususia uchaguzi linawezekana, na lilikwishawezekana katika kipindi cha CUF Zanzibar. Tuliona Maalim Seif alisusia uchaguzi, lakini benefits yake si nini kilichotokea. Lakini kusema tutazuia, yani mkute mwana CCM tayari wameshazungumza kwa matawi yao wako 200 kwamba tunakwenda kupiga kura, alafu wewe useme kwamba unakwenda kuwazuia. Kwanza hili peke yake kusema unakwenda kuwazuia, na wao watasema tunakwenda, kutatokea nini hapa katikati? Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kwamba kwa upande wangu mimi kikitokea kitakuwa ni surprise, lakini katika hali na kawaida ya kibinadamu kwa Watanzania hawa tuliokuwa nao, hakuna hata mtu mmoja wa kuzuia uchaguzi.
Okay, sasa tukiwa tunamalizia sasa katika upande wa reform. Sasa hivi tumeona uongozi mpya katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wengi walisifia jinsi ambavyo hatua imefanyika na kukamilika Tundu Lissu kutangazwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ningependa kufahamu kwa muda mchache ambao Tundu Lissu amekuwa mwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, utofauti ni upi wa Chadema ile ya Mbowe lakini na Chadema hii hapa ya Tundu Lissu?
Mimi sasa, unajua katika hilo na maslahi wakati niko Chadema. Wakati mimi niko Chadema, mimi nilikuwa niko upande wa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, nikiwa kama mwenyekiti wa kanda hii ya Pwani, makamu mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Kwa hiyo nitakapolizungumzia jambo hili naona kama vile litakuwa limegusa, nitakuwa ninafagili. Kwa hiyo unashangaa mpaka yani yale matusi ambayo yanayotoka kwenye mitandao. Sasa huu sasa hivi ndio umekuwa utamaduni wa chama. Sasa mbaya zaidi, hukuti waliokuwa madarakani kuweza kukemea utamaduni huu mpya. Na nilisema kwamba mpaka mapenzi sasa hivi yale yaliyokuwepo katika kipindi hiko na umoja. Mimi wakati naingia Chadema isee, nilikuta kuna lovely ambayo haina mfano wake. Sijawahi kuiona katika chama, kwa sababu katika maisha yangu mimi nimetumikia vyama viwili vya siasa. Lakini nilikuwa sijawahi kuona mapenzi, yani ule upendo wa kweli kabisa kama ndugu, kama ambao niliokuta Chadema katika misiba, katika harusi, katika shughuli za kawaida, yani katika kuugua sijapata kuona. Lakini sasa hivi yale mambo hakuna. Imefikia pahala, hii naizungumza mara nyingi, wakati tuko katika groups inaletwa taarifa Mdude ametekwa, mwana Chadema anafurahi kwa sababu hakuwa timu yake. Inawezekana yeye alikuwa ni timu Mbowe, Mdude alikuwa ni timu Lissu. Mtu anaandika huyu alikuwa na mdomo sana, sawa sawa kutekwa. Yes, ushaona bwana. Mwingine anakuja kapotea Kaswahili, safi, tuone kwa Club House itakuwaje. Nikaona da, ndio tumefikia huku. Sasa ni vitu ambavyo vipo na taarifa nafikiri zinakwenda mpaka kwa viongozi, lakini kuweza kuyafanya bado sijaona hatua kwa 100% za kuweza kuyafanyia kazi. Lakini pia baada ya kumalizika uchaguzi ule, kulikuwa kama kuna utovu wa nidhamu fulani, kwamba kiongozi wa chini anamwandikia barua ya kumfuta wanachama au kumsimamisha wanachama kiongozi wa ngazi ya juu ambaye yeye hamuwezi. Kwa mfano, kiongozi wa kanda ngazi yake ya mamlaka Inakuwa ni kamati kuu taifa, lakini leo unamkuta kiongozi wa tawi anamwandikia barua kiongozi wa kanda kwamba tumekusimamisha wanachama, una nidhamu. Sasa vile vimekwenda vitu hivi, kila vikipelekwa taarifa kwenye uongozi, uongozi ukawa unakaa kimya, haufanyi chochote. Kwa hiyo wale watu wakawa wanajiona wana mamlaka, ndio kilichopelekea mpaka baadhi ya watu wengine kuja kuona tena kuna vitu vingi yani singependa kuja kuvizungumza sana.
Okay, sawa. Siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii, moja ya jambo ambalo tunazungumza wiki nzima ni kuhusiana na uteuzi wa wale ambao wanakwenda kugombea katika maeneo mbalimbali kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Majina yametoka, lakini kuna yale majina ya vigogo ambayo yameonekana kukatwa. January Makamba kutoka Bumbuli, lakini mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina ambaye naye amekuwa akichallenge sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, naye amewekwa kando. Mrisho Gambo Arusha amewekwa kando, lakini tumeona majina mbalimbali kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakipata nafasi kubwa katika wale ambao wameteuliwa katika kuelekea kwa wajumbe. Sasa hii inaleta tafsiri gani? Walikuwa Chadema lakini sasa hivi wanawaka wakiwa na Chama cha Mapinduzi CCM.
Kwanza niseme kwamba mtu yoyote ambaye alikuwa upinzani kabla hajaingia CCM na kwenda kuharibiwa, huwa anakuwa ni mtu mmoja mzuri sana katika kujenga hoja, na upinzani tumejengeka katika misingi ya kuhoji. Kama utafanya uchunguzi mdogo, nitataja kwa jina lakini si kwa nia mbaya. Mtizame Profesa Kitila Mkumbo mfano, wakati yuko upinzani alipokuwa akijenga hoja na alipokuwa akizungumza, alafu mtizame aliyekwenda CCM na akapata nafasi ya kuwa waziri, alafu chukua clip ya huku weka na huku, alafu wasikilize. Jaribu kumchukua mtu anaitwa Palamagamba Kabudi kabla hajawa mbunge, kabla hajawa waziri, kipindi ambacho yuko ni msomi tu, profesa wa chuo kikuu, yale aliyokuwa akiyazungumza, alafu njoo uangalie anayoyazungumza akiwa yuko ndani ya CCM na yuko ndani ya waziri. Chukulia mtu alikuwa anaitwa Mheshimiwa Bashiru, kipindi ambacho hajawa katibu wa Chama cha Mapinduzi, yuko chuo, aliyokuwa akiyazungumza, na baada ya kuchaguliwa kuwa katibu na kupewa nafasi ya kuwa mbunge. Wachukue wale watu, jaribu kutizama historia yao waliokuwa wakiyazungumza, alafu na sasa hivi utakuja kuona hawa watu wanakuwa katika misingi ya namna gani. Yaani kama vile kuna ulevi, mtu akishaingia kule chama kile cha Mapinduzi anabadilika utu wake, haiba yake, nguvu yake ya kujenga hoja, kuleta ushawishi, yani unakuwa unakwisha automatically. Yani anakuwa ni mtu wa kwenda tu ili mradi kuweza kufurahisha kile, yani kufurahisha dola. Ndivyo jinsi inavyokwenda. Sasa kwa mfano kama umemtaja mtu kama Luhaga Mpina, yule ni CCM, lakini CCM waga haipendi kukosolewa na kuambiwa ukweli, tena hususan na mtu ambaye anayetoka ndani ya chama chao. Yani wao wanachukulia kama umewadharau, wanachukulia kama vile unataka kuwaharibia. Bora aseme mpinzani. Wale mabwana wanaweza at least kuja kuvumilia kwa kusikiliza kuliko kuja kukosoa mtu ambaye yuko ndani ya chama. Kwa hiyo hawa wote ambao tunawaona sasa hivi kwamba wametoka upinzani wamekwenda kule kupata nafasi, sifa zao na kilichowajenga mpaka kuweza kupendwa na kupata hiyo nafasi ni kwa sababu walipata nafasi ya kuzungumza kwenye upinzani. Lakini tuombe uhai na uzima, Mungu ajalie kwa wanachokitaka wakipate, waingie katika bunge. Tuombe uhai na uzima. Utakuja kushangaa hawa hawa ile ile akili iliyokuwepo ile utaishangaa, kwa sababu kwa mfano mtu unapokwenda bungeni, kitendo cha kuwa mbunge maana yake ni kwamba wewe ni mwakilishi wa wananchi. Wewe pale umepelekwa kwa sababu ya kwenda kutetea maslahi ya wananchi wako waliokuchagua. Wewe kazi yako ni kwenda kuibana serikali na kuishauri serikali na kuisimamia serikali, ndio kazi ya mbunge. Lakini hawa wekwetu wa sasa hivi hawa wenyewe ni watu ambao wanaokwenda kuitetea serikali. Yaani jambo likiwa gumu, akiulizwa waziri, badala ya kusimamia kidete waziri ajibu swali, ndio anasimama labda spika wa bunge au anasimama mbunge Ndio anaitetea serikali. Serikali imefanya mambo makubwa sana, kwa nini tufanye hivi? Sasa mpaka unajiuliza, huyu amekwenda hajui kilichompeleka kule kitu gani? Yaani kazi yako wewe ni kuonyesha mapungufu na kuishauri serikali na kuibana serikali kwamba hapa kuna manunuzi tumeona, haya manunuzi yamefanyika vipi, tenda ilitangazwa lini, aliyeshinda ni nani, aliyeshika namba 1 ni nani, namba 2 ni nani, na imekwendaje mpaka imekwenda namna hii. Lakini kitu kama hicho ukisikii. Kwa hiyo watu wanakaa tu kupiga magoti, kupiga nani, kupiga mabenchi pale, akishapokea posho yake biashara imekwisha. Kwa hiyo ile nguvu ya kwamba tunakwenda kutetea wananchi sasa hivi haipo. Yaani bora hata kipindi ambacho kulikuwa na siasa ya chama kimoja, ulikuwa na uwezo wa kukaa kulitazama bunge, watu walikuwa wana ile motion kweli kweli ya kutetea nchi kuliko wakati wa sasa. Lakini sasa hivi yani hata ile kwanza mimi nikikaa ni kama natizama TV nikiona bunge linaingia hapo, nikwambie ukweli, yani ukweli kabisa. Yani kuna katuni ya Tom and Jerry na kuna bunge. Mimi naeka Tom and Jerry niangalie katuni nipate kucheka.